You unaishi kwa bed sitter, sorry for asking, bed sitter, one bedroom.
Bedsitter kweli? Mimi mtu naishi kwa nyumba ya mabati, bedsitter nitatafuta saa ngapi?
Mtaa wanasemanga ati mtu ako na ndevu ndo mzee, lakini si wengine tunanyoanga tu.
Mnazinyoa.
Eh, sa ndevu haimaanishi as in ati mtu ni grown up.
Inakuja alafu unanyoa. So yako inakujanga alafu unanyoa.
Yangu tu ni natural, bado haijakam.
Eh. Oh, bado. Ah, 22, ngoja itakuja tu, zitakuja.
I found that lady cheating, unaona? Na si ati ile kucheat tu ile ati ya kujificha, ile waziwazi.
Wazi.
Na asiekelee ulevi ati oh nilikuwa nimelewa. No.
Saseni my guys, my name is Nicole from Komarock. I'm a student and also an entrepreneur. Nimekuja hapa Perfect Match to find the right guy for me. And because it's a Valentine's season, nimekuja kutafuta my Valentine. I want a guy who is obviously cute, financially stable and romantic. Yeah.
My name is Jeremiah Muyobo. Natoka Bungoma. My occupation, teacher by profession. Na my ideal girl ni dem mwenye ako caring, loving, at least trustworthy. Tabia pia kuwe nayo, sura tafuliza. Tafuliza tu polepole. Na nimekuja hapa nikiwa na hiyo aim, hope I will find such a girl like that.
Saseni guys, kwa majina ni Kevin na nimekuja hapa Perfect Match kutafuta dem mwenye roho yangu itapenda, as in team kama dem mwenye nikiwa naye kwa nyumba akuwe fan anapenda ball kama mimi mtu wa Manchester hapa hivi. Si mademu hivi hivi, dem mwenye anakaa kwa nyumba anakaa kwa boring, kazi tu ni YouTube. Bana nataka dem mwenye as in ako na courage, dem mwenye anaweza niambia kaa nimekosea ananiambia hivi na hivi, si dem mwenye ako as in ametulia sana. Nataka dem mwenye ako dramatic as in kitu kaa hiyo. So guys, I wish all the best to me.
Naitwa Kelly, Kelly 7, kipenda unaweza niita Kelly Mless. Ya nafanya kazi ya mjengo, mi mtu wa mkono, si ati mi ni fundi. Hapa hivi nimekam kusaka dem, dem mwenye anaweza nishughulikia kama nimechoka, anaweza nisaidia kwa kazi za nyumba. Nikipika, anaweza nipikia yani, si ati nikipika, ananingoja nipike, zi. Nataka dem responsible. Hiyo ndio dem mimi nataka. Kwa rangi naye, asikuwe black sana, asikuwe brown sana, akuwe mid. Hapo hivyo najua labda nitapata perfect match yangu.
Hello, sasa.
Poa.
Welcome. Karibu chakula.
Asante.
By the way, unaitwa nani?
Naitwa Jeremiah Muyobo, but my friends call me Jerry. So pia unaweza niita Jerry.
Jerry. Yeah, jina supu.
Yeah. Thanks.
What do you do?
For me, I'm a teacher.
Uh-huh.
Yeah.
Nice. Which school? High school? Raima?
And high school teacher.
Oh, okay.
Yeah.
Awesome.
Kimilili Boys.
Kimilili.
Boys, yeah.
Iko wapi?
Iko County Bungoma.
Oh, Bungoma.
Yeah.
So you stay there? Ama?
Yeah, I stay there.
Eh.
But nimekuja huku for some time tu, kidogo tu kama leo hivi then.
Oh.
And I will travel.
Oh, it's okay. Okay, right. So like, which age are you? Uko na miaka ngapi?
Okay. 27.
Ehe.
27 years.
27.
Yeah.
Okay, all right, all right.
And what about you? What's your name?
Oh, I'm Nicole.
Hmm? Can you pardon?
Nicole.
Nicole.
Yes, Nicole.
Wow, such an awesome name.
Sinipigie Nicole.
Nicole for Nai, that one.
Nicole.
Yeah. You have an awesome name.
Thank you.
Very cute.
Thank you.
Age
I'm 21.
21.
Yes.
Yeah, and you look like 18.
Really? Looks are deceiving.
Wallahi. No. You look like 18, you're 18 years.
Like 18.
Yeah.
Yeah. At least that's a good compliment.
You're too cute.
Then unakuwa 21 alafu unaambiwa unakaa sijui 27, sijui 30.
And by this, sijakwambia I'm sorry. You have a gorgeous dress.
Oh, thank you.
That dress suits you.
Ah, thank you, thank you.
Yeah.
Thanks, thanks. Okay. Okay, sawa.
Okay.
I don't know. What do you look for in a woman?
In a woman, I need a woman who is caring, loving, trustworthy, and respect pia.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Respect pia ina matter, yeah.
Respect. Kwa hizo,
And what about you?
Okay, so kwa hizo zote labda umeona nakaa?
I can see you are respectful.
Oh, yes.
Juu ningekuja kwa hii meza tu hata ungeniambia karibu, ungeniambia toka enda, si unaona?
Oh, okay. Mm-hmm.
So hapo respectful huko na kwa caring, those two categories.
Mm-hmm.
So kwa loving tutajaribu. I will try until you start loving me.
We'll never know. Okay, for me, I'm looking for a man who's very like caring, loving, also romantic. Si ati unakaa tu na mtu like mtu si romantic, mnaongea kama mamorio.
Wow. Romantic like how, like how?
You understand? Yes. You'll just have to know for yourself, like romantic.
Okay.
Yeah.
For me, I am all those you want. Yani you have come to a right place. Na mimi najua pia I have come to my right place, unaona?
Mm.
For example, wewe, my kids, like my daughters, will not need Snapchat to filter.
Mm-hmm. Wow. I didn't see that coming.
No, they will not need.
Mm, okay, thank you.
Wewe wenye tu uko tu, you are mwah.
All right, thanks.
Eh?
Okay, thank you. You're so good.
So, yeah, thank you.
Yeah. Napendanga the beards.
This ndevu.
Naonanga siku hizi watu wanasema wavulana bila ndevu ni emoji.
Sufuria mupya.
Something of this.
Some people wanasema sufuria mupya. So I don't know mbona wanasemanga hiyo.
Sufuria mpya. Oh, nice, nice.
But for some time I've been searching.
Mm-hmm.
Ndio nimekuwa na relationship zingine.
Mm-hmm.
Some zimekuwa complicated, yeah.
Mm-hmm.
Sijakataa, hiyo ni kawaida ya maisha.
Mm-hmm.
But it has reached a point in life nimeona yenyewe I need to settle, unaona?
Yeah, right. So, how long umekaa bila kudate?
Like three months, yeah.
3 months.
Yeah, kitu hapo.
Oh.
3 months.
Nawashwa, nataka kujua like what made you kutoka kwa your previous relationship.
What made me kutoka kwa huyo nikae hivyo single?
Mm.
Such a tricky question. Kuna vitu zingine pia hawezi sema, but juu niko na wewe hapa, let me try to, yani nijifungue, unaona?
Mm-hmm.
I found that lady cheating, unaona?
Mm.
Na si ati ile kucheat tu ile ati ya kujificha, ile waziwazi.
Wazi.
Na asiekelee ulevi ati oh nilikuwa nimelewa. No. The girl, yeah, the girl was sober.
Like she hakuwa drunk.
She was not in drugs. She was just okay, but nilimpata kwa scenario ingine yenyewe. Hata hiyo nikisema tu watu wasikie, inaweza chekwa mbaya na mimi sitaki kuchekwa.
Uko sure huyo dem alikuwa anakupenda? 'Cause kama unapenda mtu hawezi cheat akiona, like your boyfriend akiona. How long ulidate your dem, how long?
It was a year, year and a half.
1 year and a half.
Yeah.
What? Si amekuwastia time.
A year and a half. Aliniwaste sana mpaka kuna time nilikuwa nasema I give up with love. But kukaa hivi pia unaona life must move on.
Ukaona bado. It's true.
Yeah, life must move on.
It's true. Life must move on.
Yeah.
Yes.
For me, nimekaa like how long? 6 months. Yeah, before the, yes.
Sure. 666.
Yes, six. Sikai.
Ndio, I'm not you. So you are you.
No, like vile umeshtuka like six.
Niambie.
Like
Si nashangaa such a beautiful and awesome girl utakaje 6 months hivyo.
I know.
Eh?
Hey, wanaume wote si wazuri.
Nashtuka aje.
Yeah, wanaume wote si wazuri.
I'm sorry, sorry about that.
It's okay.
Just sleep.
So me, I was in a toxic relationship. I won't dig sana about it, but yeah, that's all.
Okay, so kenye nataka kukuuliza, ungependa nini for a man?
For a man,
Yeah.
first of all, you have to be financially stable. That's the first thing. Acha tu nisikufiche.
Uh-huh.
And then ukuje ujue true colors baadaye. Financially stable. You have to communicate because communication ndo inafanyanga relationship nyingi huwa haziwork. You have to communicate. You have to be honest. Uku unasema ukweli. Yeah. And you have to also be loving. As in, ni feel niko na chali.
So
Kama hivyo ndo naweza sema.
in a relationship wewe umesema financial stable, hiyo kila kitu, mapenzi ukifanya it's a must pesa ikue. Juu hauwezi enda hivi out ati mapenzi chakula utalipa na nini, si unaona?
Eh.
Hiyo lazima financial iko.
Yes. Now you get me.
So hapo you are safe.
Ah, I'm safe.
Yeah, you are safe man. I'm a teacher.
Really?
Hata ukizeeka kuna kitu inaitwa ile beneficiary nikikufa saa hii.
Kwani unataka kufa sahi?
See in case.
Oh, in case.
Yeah, unajipanga kwa maisha mama.
Okay. It's okay.
Mwenyewe hapo unajipanga.
So unafunza subjects gani?
I teach geography business.
Wa, sikuwahi fanya ini hapo.
Yeah. They're nice, they're nice.
I don't know, 'cause sikuwahi fanya, I didn't like them.
Ni nzuri tu kaa wewe by the way.
Oh, really? Sawa. Thanks. Thanks. So,
So, you can ask your question.
umesema unaishi wapi? Oh, Bungoma.
Nakaa Bungoma.
Sa huku Nairobi umekuja like kwa relative ama you have a place?
Okay.
Eh,
Siwezi sema nimekuja kwa relative.
eh.
Nimekomboa just na guest house tu for some time.
Oh. So for example, niamue you're the perfect match. Tunaenda na we Bungoma. Ama
Yeah, nyumbani unafika my mom. Nyumbani unafika.
si hiyo labda baadaye. As in, I'm just nasema tu example, yes.
Yeah, for example, yeah.
But kama mi niko na kazi Nairobi, I study in Nairobi too. By the way, I'm a student and also I work.
You're a student.
Yeah. Yes. At KCA University.
And where do you work?
I have a thrift shop. Yeah, I only sell, yeah, thanks.
Oh, that's good.
I only sell ladies' clothes. Yes.
So ungejaribu pia hata uweke amends.
Ntajaribu.
Unakuja we promote you there. I bring friends, unaona?
Si ndio? Mm, true.
Unajaribu.
Ntajaribu.
And which tribe are you?
Ama Taita.
Wow.
Nimetoka Taita Taveta.
Watu wa habari zenyu ama nyinyi hamyuko huko.
Si ati habari
See, at least.
Okay, watu husema, okay, I don't know. Taita, I think it's in Pwani, iko Pwani. Yeah, iko Pwani, but sisi si wa halo halo. But yeah, Taita. Do you have a friend mwenye ni Taita? Have you ever dated a Taita lady?
No, no, I have never.
You've never.
Okay, so my question is,
Mm.
or not a question. This is a, yani ni kitu naomba, unaona, like I'm begging, unaona.
Mm. Mm-hmm.
So I'm a kind-hearted, I'm a loving person, unaona. And na ningependa, I would love to be your boyfriend for now, then next fiance, and then maybe it will lead to marriage.
Mm-hmm.
So, so what do you say?
Yes. Nimekusikia and then I'll answer you. You're a nice guy. Yes, you're a very nice guy.
Oh, thank you.
Yeah, thank you too.
Okay, asante sana.
Haya.
Thanks for knowing you.
Yeah.
Na asante kwa kunialika.
It's been very good.
Okay.
Yeah.
Yeah, you're welcome. Hey, sasa karibu food.
Poa sana. Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Kevin, mwanza niita Ozzy.
Mm. Ozzy.
Yeah.
Oh, Ozzy.
Yeah. Uh-huh.
Okay. Mm-hmm.
So, Nicole, nice to meet you.
I'm Nicole. Yeah. Nice to meet you too.
You are beautiful.
Thank you. Unatoka pande gani?
Mi natoka tu Paipu.
Paipu, Pipeline.
Yeah. Yeah.
Oh, Pipeline. Oh.
Unajua huko?
Okay, nasikia, huwa naisikia but sijaifika huko.
Wewe ni wa mtaa gani?
Natoka Komarock.
Komarock.
Yes.
Hata mi nasikianga lakini sijaifika.
Hujaifika?
Eh, lakini naweza fika na wewe.
Oh, tuko same.
Through wewe si naweza fika.
Tutajua tu.
Eh,
Unafanya nini?
actually sahii kitu yenye mi nafanya, mi ni msee wa cyber zine. Fanya tu cyber.
Cyber.
Yeah.
Oh, like uko na yako yako ama
Ya bro.
ya your brother.
Lakini soon inaenda kuwa yangu.
Oh, soon itakuwa yako. Oh, si mbaya. Si mbaya.
Yeah.
So tribe.
Actually tribe. Ukiniangalia nakaa tribe gani?
Okay, usinichukulie vibaya una kama keep keep au ma keep what?
Ah, Makipchoge ama?
Au ma keep. Yeah, Kalenjin in short.
Ah, zi zi zi. Mi ni mtu wa Western bana.
Western, Luhya. Oh, we, hey, Waluhya, sawa. Okay.
Yeah, so mi nimebambika kucome tu. Nilikuwa natafuta tu dem as in dem mrembo, lakini naona pia uko na urembo. So hiyo ni kitu ya kwanza ushachukua. Kitu ingine dem wa kanisa.
We demu wa kanisa anafaa kukaa aje?
Dem wa kanisa eh?
Eh.
Dem wa kanisa ni dem fulani as in wakisikia as in majaribu hadi zikakupata as in dem unaona dem as in dem mtu wa kanisa ni dem mwenye unaweza sema ukikuwa na yeye unasikia tu amekwambia hebu soma verse fulani kitu kaa hiyo, anakwambia mambo yani story tu za church ana relate as in So nimeona mtu kama wewe unapenda kujivinjari hivi, ah wapi.
Mm. Ai. Eh. Oh, kanisa. Oh, napenda kujivinjari.
Unapenda ma out, si ndio?
Si unaweza enda out lakini bado Sunday unaenda church na unajua Mungu.
Noma noma. Mi nataka tu dem out as in out ni ile out ya church, si ati out zile zenye unaenda kilabu, unapiga shughuli za kilabu, noma.
Eh. Okay, sawa.
Eh.
Test yako. So unataka mtu mkienda dinner anakuambia open Psalms, we read.
Ah, si hivyo as in spiritually tu like as in tu dem tu wa kanisa, si lazima ati akufungulie Bible ndo hujamuokoka.
Eh? Eh. It's okay.
Ama verse.
Oh, so, lakini unakaa judgmental. Yaani ushani judge. Nakaa sikai kwenda church.
Hapana, hapana, si ati ukai as in si hadi hapo church kuna kuwaga na warembo, si kuna hao wenye wanaimbanga kwaya wanakuwaga wamejipodoa mbaya sana, lakini wako church.
Eh.
So si urembo si mbaya.
Oh, it's okay.
Mm.
Naona ni wa Manchester.
Ah, timu kubwa hii. Kwanza napenda demu anapenda bola aje.
We, mi si wa Manchester.
Mademu wanakuanga wa Chelsea.
Okay, mi najua na I support football na uchingi futa.
Timu gani ama nyinyi wale timu inashinda? Unajua mademu wanapenda tu yenye inashinda ndo yao.
Okay, niko yenye inashinda but of late haijashinda. Okay, niko Arsenal. Mi ni wa Arsenal.
Ah, Arsenal haiwezi.
Kwa nini?
Mi sasa mi nikikuchukua na kwa Man U.
Na kama staki.
Si unajua pale kwa nyumba bana, mwanaume ndo kichwa.
Eh. So unafaa ufuate kenye mwanaume anafanya like everything.
As in see everything. As in kuna place tu hata wewe unaweza sema hapa hapa nimeenda kinyume, nafaa nafuata tu kenye mtu wangu ananiambia kitu kaa hiyo.
Mm. So unataka ukiwa Man U pia mimi hapo.
Hiyo ni about tu as in fun, si kwa hizi vitu zingine.
Oh, it's okay. Sawa. So umesema kwa demu unatafuta mtu church girl, hujasema vitu zingine, umefocus na hiyo.
Church girl as in church girl dem mwenye ana as in ako thoughtful like anaweza fikiria mbele, si dem anaona nyuma.
Mm. Oh, by the way uko how old?
Mimi niko na 22.
22. Oh, okay. 22. It's okay.
Inakaa niko na ngapi?
Ah, okay. Siwezi sema.
Ama lazima uone ndevu?
Uko tu.
Surely at 22 pia ndevu si lazima ama si rahisi
Mtaa wanasemanga ati mtu ako na ndevu ndo mzee. Lakini si wengine tunanyoanga tu.
Mnazinyoa, inakuja alafu unanyoa.
Sa ndevu haimaanishi as in ati mtu ni grown up.
So yako inakujanga alafu unanyoa.
Yangu tu ni natural, bado haijakam.
Eh. Oh, bado. Ah, at 22 ngoja itakuja tu, zitakuja. Eh, so yes. Eh.
So mi nimebambika tu kuwa na wewe hasa hapa. As in nimebambika tu.
Eh. Oh. Asante.
So tukimaliza, as in mi naona tu uko sawa. Kwa hiyo unanifaa. Usichange mind as in mi naona tu uko sawa, uko sawa tu kabisa.
As in mi nisi change mind ama?
We ni type yangu.
Mi ni type yako? In what sense? Nini umependa?
Mi nimependa tu urembo wako. As in kila place tunaona urembo. Alafu kwanza ni ka brown girl.
Napenda ma light skin.
Mbaya.
Rangi ya thao.
Ah, siwezi taka dem mweusi. Sasa atakuwa aje na mimi mwenyewe ni mweusi.
Dem anaweza kuwa mweupe lakini tabia ni mbaya.
Ah,
Na anaweza kuwa mweusi tabia ni mzuri. Utafanyaje? So utachagua tu ile light skin lakini tabia ni mbaya.
ndachukua huyo brown skin alafu nimfunze tabia.
Haya. Unaweza kumchange.
Si ndio, si akikuja obvious kwangu tu sana learn tu. Tabia zingine anaacha.
Eh. So what do you like doing like free time?
Mimi free time. Free time mi hulala tu.
Unalala? Huendi kwa hiyo cyber yako?
Umeniuliza free time actually.
Oh, sorry. Free time yako unafanyanga ni unalala na kuwatch futa.
Free time yangu tu ni kulala. Game. Game sa mi, yeah. Hiyo free time as in kaa kuna free time tu ni kulala na kuona movie. Alafu game ikiwa natoka naenda kuona.
Oh.
Yeah.
Oh. So hiyo cyber yako iko tu huko Paipu.
Iko tu hapo Paipu.
Alright, sawa sawa. Food iko aje?
Food, huu mpishi bana amepika. Food iko best tu, iko poa.
Eh, una enjoy?
Na enjoy. Kwani wewe enjoy?
Ai, na enjoy iko sawa.
Juu unaniuliza ni kama wewe we feel.
No, like nakuuliza tu, I'm just trying to know. To get to know you as in I don't know.
Okay.
Eh.
So wewe unapenda mtu aina gani as in?
Okay, for me, napenda mtu loving, definitely, caring, romantic, considerate, sijui niseme hivyo honest. Eh, ukuwe mtu unasema ukweli.
So kwanza wewe ni type gani?
Ama Taita.
Ah, Taita.
Yes.
Si mbaya. So endelea.
Eh. Kwani ushai date dem Taita akaku heartbreak ama?
As in, yeah, mimi hata sijaipatana na Mtaita.
Oh, we are few by the way. Eh.
Si hivyo ni ile sijajituma sana.
Eh. Sasa ndio umeanza kujituma.
As in, sijajituma Taita bado.
Oh, Taita. Just before Mombasa.
Lakini huku kwingine nimejituma jituma.
Wapi hapo sasa?
Rift Valley hasa hapo, as in hapo Kambani, like Kambani nimefika fika. Kisii nimefika lakini Kisii nilipigwa heartbreak mapema.
By the way, last uko in a relationship ni when?
Mimi
How long imetake?
ni 2019.
2019.
2019. Hizi zingine sikuwa serious. 2019 ndio ilikuwa serious.
Sasa nitajua je hii utakuwa serious?
Sasa hii ni 2023.
So 2023 kona.
Mwaka mpya na mambo mapya.
Si pia 2020 na 2021, sorry.
Sorry, sorry, sorry.
Ilikuwa mwaka mpya.
As in, hiyo ni hapo nyuma. Sasa tunaongelea mbele sasa. Tunaona mbele. Si nimekwambia sipendi mtu anaangalia nyuma. Sasa hiyo ilikuwa nyuma sasa.
No, najaribu tu kukuelewa what was so special in 2019 yenye haikuwa kwa 2020, 2021 na 2022.
Special ni as in sasa sahi kama sahi dem Mtaita. Si unaona? Na hapo 2019 nilikuwa na siacha nisiseme tribe atasikia mbaya.
Wataita wako na nini?
As in Wataita ni maana ni ma brown girl as in. Kwanza mimi napendaga hiyo nini as in hiyo language yenu vile mnaongeaga. Natamaningi nijue Kitaita.
Oh, ujue Kitaita.
Kitaita ndo natakanga kujua.
Oh.
Inakubamba?
Kitaita iko poa.
So hizo relationship zako zenye hujakuwa like nini serious, mbona hujakuanga serious?
As in hizo sijakuwa serious juu sijapata the right one mwenye nilikuwa nataka.
Okay, sawa. It was nice meeting you and knowing you. Yeah. Asante.
Me too, pia mi nimebambika kukutana na wewe hapa. Nice to meet you too.
It's okay, sawa.
Yeah.
Haya. Hey, sasa karibu food.
Poa sana. Ah, thanks. Ah, naona imeandaliwa kuandaliwa, eh?
Eh. Eh. Unaitwa nani?
Naitwa Kelly 7.
Sorry?
Kelly 7.
Kelly.
Yeah.
Kelly 7.
Yeah.
Like that's your real name? Ama nickname?
Hiyo ni jina naitwa Kelly 7 ama Kelly Mless.
So ile yenye iko kwa ID ni gani?
Niite Kelly 7. It is enough, yeah.
Kelly 7? Like 7.
7, yeah, saba battery.
Oh.
Usichore saba. Andika in letters, in words.
Oh, sawa, sijaisikia jina kaa hiyo.
Okay.
Yeah.
But you are lucky.
Oh, I'm lucky kusikia hiyo jina.
Yeah, leo umepata hiyo jina.
Oh, sawa.
Na nikuulize, ni kuumbwa tu uliumbwa ukazaliwa ama ni Mungu alikuleta tu special?
Wewe unaona aje?
Ni sura. Naona hadi nikaa nimebahatika.
Eh. Mm.
Wow.
Asanti. Unatoka wapi?
Ah, mimi msee natoka tu hapa hivi Kawangware.
Oh, Kawangware.
Yeah, tunajisifu tunatoka Karen lakini si Karen, tunaita Lower Karen.
Kawangware. Okay. Lower Karen. Oh, Karen, so Lower Karen.
It is a Lower Karen, yeah.
Oh, okay, sijaifika huko though.
Na unajiita?
Oh, Nicole.
Nicole, what a beautiful name.
Thank you.
Yeah. Na hii Valentine kama nilikuwa na bahati, hope nadhani leo nitabahatika leo.
Eh, tutaona. Eh.
So
Komarock unakaa peke yako, wazazi.
I just have a little brother mwenye nakaa na yeye.
Mm. Oh, wow.
Yeah, I live with a little brother.
Hiyo ni ako Raima. Ako primary.
Yeah, kwa primary.
Oh, sawa, sawa.
Usinichanganye na Sheng ingawaje mtaa ni Sheng, but
Raima ni Sheng. Primary, Raima. Okay, sawa. Sitakuchanganya. Huko Kawangware hamuongei Sheng.
Ni mob.
Ni mob. Oh.
Ah, ingawaje kuna zingine tu zinanichanganya.
Na your home county?
My home county.
Mm.
Nilikuwa nataka nikupeleke Siaya.
Siaya. Huko kwa Jal. Oh, so you're a Luo.
Maluo.
You're a Luo.
Yeah, that is my home.
Okay. What do you do?
Hapo what do I do? Mimi sa mjengo, jamaa wa mkono.
Mm.
Hata si ati mimi ni fundi, mimi ni jamaa wa mkono.
Mm.
Yeah.
Jamaa wa mkono meaning?
Meaning I'm just a helper there.
Or you're just a helper. So what's the main thing you do?
Yeah, meaning si ni hiyo tu.
Oh, mjei.
Yeah.
Oh, okay. So mtu wa mkono unamaanisha? Mi sijaelewa.
Amaanisha ni fundi sana kunitumia yani.
Fundi anakutumia, anakupea kitu upeleke.
Yeah, si kupeleka, niletee spade naleta.
Eh. Oh, so ni kupelekea watu.
Na chota mchanga. Yeah.
Mm, okay. You unaishi kwa bed sitter, sorry for asking, bed sitter, one bedroom.
Bed sitter kweli. Mimi mtu naishi kwa nyumba ya mabati. Bed sitter nitatafuta saa ngapi?
So, okay. Vile umesema mi ni mrembo, sijui nini, unaona unaweza ni sustain?
Kwa nini nishindwe?
Eh, unaweza?
Yeah.
How?
Aish. We niambie unataka kufanywa aje?
For me, nikikuja huku, I was looking for a guy ako financially like stable, msee ako na job enye anajua hatafutwa.
Job najua atafutwa.
Eh, like hiyo yako ya, okay, si kwa ubaya. Hiyo yako ya mjei, unajua mtu anaweza futwa anytime.
Yeah, mtu anaweza futwa lakini mimi niko na connection ya fundi wengi. Yenye si rahisi nikose kazi.
Okay. So last kuwa kwa relationship ni when na ili last how long?
Kusema ukweli, it is now 3 years.
If you okay, 3 years being ukiwa single.
Hivyo tu.
Why?
Yeah.
What happened?
Ni tu mambo ya wanawake, hope hauna hiyo character.
Mambo ya wanawake gani? Wanawake wa gani? Okay, wanawake, huyo msichana alifanya nini?
Huyo msichana alikuwa mtu wa kujam haraka.
Eh.
Ile design nimerudi home late, yameshajaza mambo yake. Kaleta issue.
Labda huko una communicate.
Siko na communicate aje. Mjei, unajua
Na labda kuna kitu ulikuwa unamficha na alikuwa anajua, so
mzee wa mjei ni mtu hata simu inaweza anguka iharibike.
ati simu inaweza anguka iharibu.
Usicheke. Hii ni serious.
Sasa mbona una Oh, sawa. Okay, sawa.
Kidogo simu imeanguka kwa maji.
Okay. Mjei. So unafanya mjei wapi? Koma, sorry, ati koma Kawangware.
Mjei haijulikani. Mjei ni unaweza
Eh, unangojanga upigiwe simu kuja.
si hata kupigiwa simu.
Eh.
Simu niko nazo mingi zenye nimeshatafutwa nayo.
Simu nyingi ni za nini?
Si za job.
Ndio maana demu yako huyo mwingine alikuwa anajaa maraka.
Anajam kwa nini na mimi naenda kutafuta do?
Mwanaume ukiwa na simu mingi kuna kitu unaficha.
Zote ni za kazi.
Really? Huwezi kuwa tu na simu moja ya kazi. Hizo nyingi ni za nini? Haikusaidii?
Obviously nikiwa na hii simu labda ianguke, iharibike. I'll just purchase another one.
So unaendanga job ukijua leo simu inaweza anguka.
Hapana, hii inakuanga bahati mbaya. Hakuna mtu anajuanga kama simu inaenda. Oh, ulijua utakuja upate hata mtu mmoja huku? Ukitoka kwa nyumba ulitoka ukija unaenda kusema unaenda kubahatisha utapata labda jamaa.
Hiyo ni different na mambo ya simu mingi.
Ni kama kwa kazi kila simu.
So kila simu iko na line. Eh.
Sasa unajua hadi sahii sinanga specific line. Sasa lazima mimi ndio nipigie wasee, niwaambie from today nitafute kwa hii number, nitafute kwa hii number. So
Sorry, like, but watu wako na simu mingi hawako serious in life.
mi naye niko serious.
There is something unaficha.
Hakuna, mi sikuangi mtu wa kuficha vitu.
Eh. Eh.
Sijuangi kuficha. Yaani nakuanga open.
But that's weird. Simu mingi ya.
As in, hujaelewa simu inaweza haribika?
So like, meaning ukiendanga job unajuanga hii simu leo lazima itaharibika.
Si ati hii simu leo itaharibika.
Sasa si uache simu tu home uende job.
Si ati sijasema ati nanunua simu kila siku. Mwezi haijaisha kama sijanunua simu.
Oh, sawa sawa. Acha hiyo story iishe. Mi sijakuelewa lakini but it's okay. So yeah.
Well,
So per day unapatanga kama ngapi?
per day. Si jamaa mkono unajua ni 700, 500.
700.
Ni 700 ikiwa mingi sana. Hadi yeah, it is not per day, in a week, in a week.
Also mnalipwanga per day? 700 in a week.
700 now, hiyo period yenye umefanya sasa unapigiwa for by 700. So 7 times 7.
Oh. Okay, that's 4900. Okay. We sawa. Unajiba huyo job inakubamba.
Sijaiona shida nayo.
Uko how old?
I'm 26.
26. Oh, ulienda shule ama
Shule tulienda lakini ni kama hazisaidii.
ulikuwa unasoma course gani? Ulifika kole what?
Mimi sikuenda college.
Ukuenda college, ulimaliza form 4 hivyo.
Kabisa.
Okay. Hiyo ni sawa. Sikatai. Bora una enjoy, it's okay.
Bora na enjoy.
Yeah, you enjoy what you are doing.
Okay.
As in you're enjoying venye uko. Yes.
So what do you do?
I'm a student and I'm also an entrepreneur.
A student.
Yeah.
Aya.
Yes.
Shule gani?
KCA.
Hiyo ndio iko wapi?
Iko Thika Road.
Unafanya nini?
BCom.
Ati what?
BCom.
Inaeleza in details.
It's all about mathematics and all. Yeah. So anyway, nimefurahi kukujua. Hope uko poa.
Mimi niko bien.
Sawa.
Na sijui we mwenyewe umefurahi kuniona ama ni kunijua tu.
Nimefurahi kukujua.
Unatafuta boy anakaa aje hadi?
Financially stable, caring, loving, all that.
That's okay, but anakaaje?
Okay, you have to be cute, obviously.
Cute.
Siangaliangi ati hizo vitu za tall, dark and handsome. Yeah, as long as macho yangu imependa.
So in short wewe unataka tu boy mwenye ako na do.
Sijasema like do, but you have to be stable.
Do stable kwa pesa.
Yes. Sawa, haya. Asanti. Hope umeenjoy.
Okay.
Okay, so nimetoka date with the four guys. The first one alikuwa anaitwa Jerry. For Jerry, ako tu sawa, anakaa mtu mwenye ako focus, he knows what he's doing and all that. And huyo wa pili, Kevin, the one with the Manchester United hiyo shati, ni msee anakaa hana goal, and nilikuwa nataka mtu mwenye ako na goals in life, anakaa tu mtu yuko tu. And then the third person was Wamjei. The guy, huyo siwezi sema, but it can't be from whatever the way he's speaking, like vile alikuwa anasema ati hajakuwa serious from his previous relationship, so how will I know atakuwa serious na mimi? And then there is Pastor Chris. Okay, anasema nikuwe mama wa kanisa, sijakataa, but for now hiyo siwezi, and siku feel vibe. So I found my perfect match, and my perfect match was Jerry.